Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi shekhe, swali langu ni katika babu hiyo hiyo ya kujitapisha. Sasa mimi siongelei kuhusu swala la kujitapisha, lakini kuna watu ambao kama ukiwa umekula unapandisha chakula, utapiki, lakini unafanya chakula kuteuka, chakula kinapanda mdomoni. Sasa wakati mwingine uko katika mazingira ambayo ya kikipanda unaweza kutema, lakini wakati mwingine uko katika mazingira ambayo kikipanda huwezi kutema, labda uko kwenye swala, uko katika maeneo ambayo huwezi kutema. Sasa tukienda katika ile ile kauli ya Imamu Shafi kwamba ikiwa umetapika ukakirudisha, kimeshatoka nje ukakirudisha, na ukawa uko katika misimamo hiyo hii ya kucheua, hiyo hukumu yake ni nini? Shukran.
Inaweza ikasababisha chakula kutoka, lakini mara nyingi inayotoka ni ile hewa tu, yani kama kuna msukumo wa hewa ndani unatoka kwa nguvu kubwa. Lakini ikiwa imetokezea sasa umeteuka na imekuja kitu, masala yake yanafanana na ile nukhama kama tutakuja kuyazungumza. Sasa itaangaliwa ulipoteuka ile imefika katika haddi dhahir au haddi batin. Haddi dhahir Maulana amesema ni ile makhrajil ha. Katika maumbile yetu ya kusoma Qur'ani kuna sehemu tunatoa herufi ya ha. Sasa ile makhrajil ha wanachuoni ndio wamesema kwamba ndio haddi dhahir. Ikiwa imetoka chakula kikafika pale, basi hicho kiko nje. Hicho kiko wapi? Kipo nje. Lakini sasa upo katika mazingira kama alivyosema al-akhi, huwezi kukitema. Uko wapi? Uko ndani ya swala. Kwamba huwezi nini? Huwezi kukitema, uko ndani ya swala. Henda huna minzi zozote, kwa sababu kwenye swala kuna hukumu zake nazo. Ukiwa umetekeleza unafanya ibada ya swala, kuna vitu haviruhusiki kama vile kula au ukatema mate wakati huku unaswali. Vitu hivi ni sio shar'ani, swala yako inapelekea kubatilika. Sasa tufanye vipi? Nikirudisha ndani somo yangu imebatilika, nikitema nipo ndani ya swala, hali nifanye vipi? Hapa sasa tunaangalia asli ya kutangulia lile jambo. Asli pale litangulia ni nini? Ni saumu, kwamba umefunga toka alfajiri kuingia. Maana nachukua mfano wa karibu wa swala alfajiri, tusende sana mbali, kwa sababu mara nyingine katika hizi sheria unapotaka kufanya ibada mbalimbali huwa zinaangaliwa pia nini kilitangulia. Hata mfano udhu, umetokea umetia udhu mwenyewe una yakini, alafu ikafika time hujui nilishikana pale au udhu utoka vipi, unatoka ujenge hukumu ile ya mwanzo. Hata kama ni kweli udhu wako ulichanguka, bado ujenge hukumu ile ya mwanzo ambayo ni nini? Unao udhu. Hivyo hivyo unapoingia msikitini mathalan, umeingia msikitini kuna kutia udhu, kuna salati sunnatul udhu ambao umetia udhu manyumbani au karibu na msikiti au ndani ya msikiti, lakini ukaingia msikitini, kipi kilichoanza kutangulia? Sheria ndio inaipa nafasi. Kwa mfano umeanza, unaweza kuanza sunna ya udhu, kisha ndio unakaja sunna tahiyatul masjid, kwa sababu ndio kitu ulichoanza kufanya, zote ni sunna. Au kwa mazingira na ile hali unaweza pia mwalimu akajuzisha kuanza kwa nini, kwa tahiyatul masjid, kisha ukafanya au ukafanya two in one, ukafanya indiraji ndani yake. Yani masala yapo, nimejaribu kutaslitu dhau, kuweka kwamba yako masala ya mfumo kama huo, kama hili aliuliza ndugu yetu. Kwa hiyo tunachoangalia kwamba asli hapa ni saumu, kukompensate saumu jambo haliwezekani. Swala naweza nikarejea, na kwa mazingira jinsi yalivyo naweza pia nikawahi hata ile jamaa ambayo tulikuwa tumeianza. Basi cha kufanya wewe utafanya ishara ya adabu kwenye swala, utabana au utaashiria kama una tatizo, kisha utatoka katika ile swala.
Hata ukiwa katikati ya watu, kwa sababu ad-daruratu tubihu mahdhurat. Mara nyingine mambo kwenye hali za kawaida ni haramu kuyafanya, lakini kuna hali za emergency za dharura unaruhusika kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo utajitoa, utakwenda kutema, kisha utarudi. Au kama una handkerchief. Kwa nini maulama wamesema kwamba hii bora ukateme nje kuliko kuchukua handkerchief ukatumia ndio ukaweka, kwa sababu kile kilichotoka pia huku kinahesabika kwa kuwa kimekuja kwa mfumo wa ghafla, kama njia ya matapishi, kwa sababu alqai'u ni sehemu ya najis. Kwa hiyo mdomo wako utakuwa pia umebeba nini? Umebeba najis. Bora kutoka kwenda kusukutua, alafu pia ukarudi kuunga jamaa, kwa sababu ya kuchunga kile ambacho kinachoweza kurejewa na kile hakiwezi kurejewa, kwa sababu kama tunavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu ni kitu ambacho hata ukifunga siku 1000 huwezi kupata ujira kama ule ule. Kwa hiyo utafanya sura kama hiyo, utaenda kidogo, utatema na utasukutua, lakini usirudishe, kwa sababu ukirudisha saumu yako imefanyaje? Imebatilika. Allahu taala aalam.